Jesus mwamba sio mwamba.
Mwamba mwanangu.
Oya mwanangu, kuna story moja ya mwamba mmoja anaitwa Yefta.
Yefta.
Huyo hapo Yefta alikuja baadaye akaja kuwa king na kamanda mkuu, yani ngumijiwe wa Israeli.
Ah ah.
Ila story ya Yefta inaanza vipi mwanangu?
Mhm.
Huyo Yefta baba yao amefariki.
Mhm.
Lakini Yefta alikuwa mtoto wa nje, afu wanasema Biblia inaandika alikuwa ni mwana wa kahaba. Ina maana yani sio kwamba mzee wake alitembea na mwanamke yote tu akujiheshimu, hamna.
Mwana wa Kaaba.
Alikuwa na kicheche chake fulani hicho, piga garagaza.
Kicheche ndo dada, yani ndo Kaaba.
Kicheche yani ni mchepuko lakini ni kahaba. Yani ni dada poa.
Ndo kicheche.
Alikuwa na kicheche chake fulani.
Kicheche sio mdudu.
Hicho kicheche chenyewe sasa hicho hapo. Aflex anaelewa.
Elda.
Yaani Aflex anaelewa hicho kicheche cha mshua. Hata huku na huku mshua kile kicheche akapata mtoto. Huyo mtoto ndo Yefta. Kwa hiyo ndugu zake waliozaliwa ndani nini na waliozaliwa na wanawake wengine nini ambao mama zao ni watu wanaoheshimika, wakawa wanamchukulia Yefta kama namna gani?
Mm. Eh. Mm.
Huyu hapa anatutia aibu, mtoto wa kicheche na nini nani, mtoto wa kicheche cha naye Farao.
Vipi? Mm. Ah.
Bwana mshua si akadedi, mshua kudedi, jamaa wakamnyima urithi.
We?
Wakamwambia wewe ulambi hapa. Wewe hata bakora mshua huchukui.
Bako.
Hata bakora mshua huchukui.
Yaani kama kile kifimbo hapo.
Wewe ulambi. Wewe hata kofia, hata kama mzee alikuwa na makobazi huchukui.
Wako basi nini mdadesi?
Ni sendozi. Gabata kama mzee alikuwa na makobazi wewe ulambi. Yaani wewe utakachoona hapa ni jeneza na vumbi, udongo kwa udongo, jivu kwa jivu. Tembea. Boya mmoja mtoto wa kahaba.
Atakachokiona ni jeneza na vumbi.
Jivu, jeneza, jeneza na vumbi. Yaani utachomalizia hapa ni vumbi kwa vumbi, udongo kwa udongo. Mzee, yaani neno utakalolisikia la mwisho hapa ni vita umeimaliza.
Vita umeipiga?
Vita umeipiga, kazi umeimaliza. Na mzee kazi yake ameimaliza na wewe umemalizika. Chapa mwendo boya wewe. Yefta akawaangalia akaona fresh wanangu, mtu si nyau. Mimi natembea. Yefta akaondoka. Akaenda huko mbele mbele, kuna mji ulikuwa unaitwa, ule mji ulikuwa unaitwaje?
Mm.
Najaribu kuukumbuka ule mji ulikuwa unaitwaje. Akaenda zake huko huko akaenda.
Huo huo kaka. Mm.
Mwanangu huku na huku, mwanangu akamwambia mwanangu twendeni huko Tobu tukamfuate muuni. Huyo jamaa alikuwa anakaa Tobu.
Ehe. Mm.
Wakamwambia sikia nikwambie kitu mwanangu. Tunajua wewe ni ndugu yetu. Sasa hivi ndio mnaniona ni ndugu yenu.
Sasa hivi.
Yesu mliniambia mimi silambi pale, ni mimi nitakachosikia ni vumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo.
Mimi
Leo nimekuwa ndugu yenu.
vita umeipiga, mwendo umeumaliza.
Vita umeipiga wewe ndio umemaliza. Akamwambia sikiza mwanangu bro, wewe usifanye hivyo. Unajua ndio zile watu wanakuambia usicheze naye ukiwa mkubwa, anakuambia kamsalimieni kaka yenu yuko huko mjini.
Mm, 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 mm.
Akamwambia mimi siji mwanangu. Akamwambia wazee wakamwambia tunakuomba.
Mm. Mm.
Tukienda tukishinda hii vita baba, wewe utakuwa kiongozi wetu.
Mm.
Akamwambia mnasemaje?
We. Wa.
Apieni. Wakamwambia, wakamwapia kwa jina la Mungu.
Api.
Na zamani watu walikuwa wanaheshimu viapo, sio kama sasa hizi.
Mm.
Mtu anaweka mkono kwenye Bible alafu anazingua, anaapa vitu vya uongo, anasema uongo mahakamani.
Afu wazee wamekufuata. Eh. Mm.
Hiyo akamwambia ukweli. Wewe muuni akawachukua wasela wake akamwambia wanangu we, wanaume watu woi, watu kwa kiwashi, tukitoka huko mwanangu wengi huku mtakuwa mawaziri, wengine mtakuwa makamishna huku mwenyewe huko mikoa tukakichafue.
Cheche gang. Mm, oi. Ndio. Makamanda nini? Mabrigadia.
Wauni wakaona tuna cha kupoteza, twenzetu panga zikanolewa cha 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 cha, mishale mgongoni.
Eh. Sha, sha, sha.
Oya hiyo mwanangu kama Osman Bey mbele.
Makobanzi.
Makobazi yao ya kivita wamefunga mwanangu wakamsha.
Ah! Kama Osman nani? Osman Bey.
Kama Osman Bey hiyo juu ya farasi mzee nganga panga la shingo panga la roho mkuki mgongoni. Jamaa akamuomba Mungu, akamwambia Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Nikishinda hii vita nikirudi cha kwanza nitakachokutana nacho mlangoni nitatoa kafara.
Oh my God.
Akamsha. Jamaa akaenda mle akatembeza panga mzee nganga tia vitasa tia vitasa. Kweli wakashinda mwanangu.
Mm.
Wakashinda wakarudi, Muuni akawa mfalme wao.
Ndio.
Narudi hapo, mtu si nyau. Usimkatie tamaa, Mungu anywe chai. Umeona bwana. Wewe inawezekana kwenu wamekukataa. Inawezekana kwenu wanakuona wewe ni mbeba mzigo, mtu wa kupokea wageni. Inawezekana hata kwenye familia wanakuona wewe namna gani. Yaani wewe mgonjwa anaumwa mpaka anafariki, wewe taarifa unapewa mwishoni. Unaambia bwana fulani kafariki, aliumwa, mwambia sasa mbona mkuniambia? Nimekuambia ungesaidia nini? Tungekwambia ili ufanyaje ulie? Au tulikwambia ili uende kukajazani hospitali pale ndo kashakufa.
Ndo mtu si nyama.
Mtu si nyau, usimkatie tamaa. Mungu yupo. Mungu ana sababu na kila mtu.
Kabisa.
Inawezekana watu wamekudharau, watu wamekusaliti, watu wamekunyang'anya mpaka kile kilichokuwa ni haki yako. Lakini we muombe Mungu. One day Mungu anajua cha kufanya. Mungu atakuheshimisha.
Kabisa.
Mungu atakurudisha kwenye fomu.
I like that. Mm, amen.
Mungu ndio anajua kesho yako.
Amen.
Mungu hajali kama watu wanakuchukuliaje. Yeye anajua anavyokuchukulia wewe ni mwanae.
Exactly. Exactly. Exactly.
We muombe tu atakupa.
Mm.
Umefukuzwa kazi kwa kuonewa, umenyimwa urithi wako kwa kuonewa, watu wamekupikia maji, wamekusagia kunguni.
Mm.
Watu wamekusagia kunguni ofisini, chuo, kusagia kunguni yani leo tu anakupa kesi si yako.
Ndo vipi sasa?
Yaani watu wanakisha mpaka upasuke, yani wanakusagia kunguni, yani ile Kusagia kunguni.
Ndo kunguni?
Umesoma sema wewe hujasoma shule zetu hizi.
Ah, kaka.
Kunguni ananuka. Umewahi kusikia kunguni anavonuka?
Sio mdogo ataonekana.
Lakini ukimsaga hivi kunguni, mwanangu, harufu ya kunguni ni mbaya sana. Waulize watu waliosoma boarding siku ya kufungua shule kunguni inakuwaje? We, hata kama amekusagia kunguni vipi, Mungu yupo. Na Mungu anaweza kumnyanyua yeyote. Mtu si nyao.
Kabisa.